Asante sana George Maringa kwa uketo wa taarifa hiyo. Na matukio ya matokeo ya uchaguzi mkuu uliopita katika ukumbi wa Bomas yaliibuka tena katika mazishi ya mwenda zake Jenerali Francis Ogolla baada ya waziri wa ulinzi Aden Duale kusema Ogolla alishurutishwa kufika Bomas na wakubwa wake. Waziri Duale alifichua hayo huku akisema alifanya kikao na jenerali ambaye alisema matukio hayo yaliathiri afya yake ya kimwili. Hayo yakijiri huku askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Askofu Jackson Ole Sapit akifichua kuwa Jenerali Ogolla alimuomba kuongea na Rais William Ruto kuelezea matukio ya Bomas.
Huku Wakenya wakimuaga kwa mara ya mwisho Jenerali Francis Ogolla nyumbani kwake kaunti ya Siaya, ufichuzi ulitokea katika mazishi ya marehemu Jenerali Ogolla wa matukio ya usiku ule wa mwisho kabla ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa pale ukumbi wa Bomas. Matukio ambayo yangebadilisha siasa na historia ya Kenya yakiibuka baada ya waziri wa ulinzi Aden Duale kufichua kuwa Ogolla alilazimishwa kwenda Bomas na wakubwa wake katika shirika linalosimamia usalama wa nchi NSAC, ambalo wakati huo liliongozwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
And he asked 3-4 times. First, in the morning when he was going to NSAC, he showed me the message that he was given, go represent me at NSAC, because of a prior other commitment of the person who was supposed to go. General Ogolla, as a respectable soldier and general, he asked and sent a text message to his bosses and asked, what am I going to do in Bomas? And this has happened. And General Ogolla was told, it's been decided, you go.
Matamshi ya Duale yakimuondolea Jenerali Ogolla dosari ya kihistoria, huku Duale akiongezea kuwa matukio ya Bomas yaliathiri afya yake kutokana na tukio hilo ambalo kisheria ni usaliti.
The president has directed last year that members of the National Security Committee, the IG, the DG NIS, the head of public service, PS Interior, PS Defense, CDF, PS Foreign Affairs, PS Treasury, and the Solicitor General can never again delegate the attendance of that membership to their juniors.
Na kama ishara ya uzito wa suala hilo, askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Jackson Ole Sapit naye vilevile akieleza jinsi Ogolla na mkewe Eileen walimuomba apange mkutano na Rais Ruto kueleza yaliyojiri katika ukumbi wa Bomas.
The lingering doubt is that there is this allegation that General Ogolla went to Bomas to try and change the elections. If you accuse Orengo of me, you can accuse me. I can plead guilty. I know even when I went there, I was just overpowered. I was just overpowered. But if you accuse Orengo, I think that it would be a reasonable accusation. But General Ogolla, the way I know him, and I've gone to see him even on political issues, and he will tell me if it is that, wachana nayo.
Haya yote yakiweka wazi na kutuliza tetesi kuhusu masuala yenye uzito na utata mkuu yaliyotokea na kujadiliwa mno na Wakenya tofauti tangu usiku huo wa matangazo ya matokeo ya uchaguzi.
Joel.